Sahihi kabisa.
Kuna mtu ameua.
Yes.
Naona katika ulimwengu wa roho kuna laana ambayo inakuja kula familia. Naona familia kama inakuja kuisha. Kwa sababu kuna damu, naona mtu ameua, nyonga mtu, chinja mtu mpaka mtu akatoweka kikatili kabisa. Mungu akaniambia nilipokuwa napita pale, naona damu kwenye uso wako, naona damu kwenye familia, na nikaona inakuja kumaliza familia. Mungu ananiambia nichimbue na niondoe hiyo damu, alafu niache damu ya Yesu.
Nisaidie baba.
Ibakize familia. Damu ya Yesu ibakize familia.
Yeah.
Damu ya Yesu ibakize familia.
Ibakize.
Mama, jamani, nataka nifaulishe ile damu niifute, alafu niachilie damu ya Yesu pale.
Futa baba. Achilia dadi.
Kwa jina la Yesu Kristo, natuma damu ya Yesu kupitia wewe, iende ikaokoe familia yote, iende ikaokoe familia yote, iende ikaokoe familia yote. Iende! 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 Hebu sema damu ya Yesu.
Yesu.
Samehe! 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 Futa hiyo hatia ya damu.
Futa hiyo hatia ya damu.
Futa hatia ya damu.
Futa hatia ya damu.
Imekuwa tayari. Moyoni roho ya kukata tamaa na kufa. Na kuna kitu ambacho imewahi kushika ukiwa na miezi 6. Mama yako yuko mama yako ukiwa na miezi 6, kuna homa ilikuwa inaitwa homa ya manjano. Homa ilikushika na utaka kufa wakati ule.
Ya manjano.
Ulikuwa ni shida mpaka ukaja kukua. Mama yako alikuwa anajitahidi tu. Kwa hiyo ulishapandiwa roho ya mauti tangu ulipozaliwa. Na hiyo roho mpaka leo umekuwa mtu ambaye unaumwa tu.
Kweli baba, kweli baba,
Mpaka sasa hivi unaumwa. Hujui hata kama una, yaani uko tu, yaani hauna future. Kwa sababu unaona kama unaweza kufa saa yoyote.
kweli baba.
Saidie dadi.
Sema nataka ning'oe haya mapando, ning'oe kabisa. Umekutana na mtu ambaye ana HIV?
Mamangu ndo ana, sijui.
Wewe unaye
Sachi baba.
HIV, HIV. Na hiyo imekuwa ni kiteso. Naona kwenye familia ni shida kabisa. Na sasa yale mapepo yanakuja, naona hata mama atabaki, lakini wewe unakwenda kama unakwenda kabisa. Kwa sababu ukiwa na miezi 6 7 ulikuwa unaumwa. Na huo ugonjwa umekaa hivyo, unalelewa hivyo, unalelewa hivyo, hujasoma kwa sababu ya hali ya mazingira, ulikuwa hivyo, hujaweza kufanya chochote, ulikuwa hivyo, umekuja sasa ndio hiyo HIV tena. Haya. Haya, toka chia, toka, toka, toka. Roho mauti, roho mauti, roho mauti, angalia inatoka, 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 inatoka. Natoa, natoa, nang'oa, nang'oa roho mauti, nang'oa hiyo inang'oka kwenye nafsi, inakaeka kwenye nafsi, inakaeka kwenye nafsi, ili muue. Ng'oka haraka, ng'oka. Ng'oka, mpe maji ameweka. Hapo hapo tayari ameng'olewa. Anaitwa Lea. Wewe ndio Lea. Wamekupandia roho ya kufanya mlemavu. Alafu utakuja utakaa kwenye ngozi, huwezi kutembea, unavimba. Na kuna mtu amewahi kufa kwenu, alikuwa amevimba tu akafa.
Ndio, ndio.
Unamjua mtu aliyekufa? Nani anaitwa Lazaro? Lazaro mzee wako yuko wapi?
Mzee wangu yuko Selela.
Haya, kuna mtu ambaye alifariki kwa kuvimba, na huo ugonjwa baada ya kuondoka ikakuvaa na wewe, na wewe unatakiwa uondoke.
Saidie.
Uondoke. Na hata huyo Lazaro unayemuona ni sawa sawa na Lea.
Nisaidie baba, nisaidie.
Wasaidie dadi.
Piga kelele sasa nisikie kama unasema kitu.
Yeah.
Lea, wanataka uondoke kwa ugonjwa wa kuvimba, mambo ya presha, mambo ya sukari, lakini umepona kuanzia leo hii.
Ndio baba.
Amen.
Hautatajwa tena sukari na lepo. Mjui na ni mchawi ambaye ndio anawashughulikia wote.
Saidie baba.
Ana shamba la bustani, shamba la kumwagilia, anafanya biashara Mtombu Ngaruka, Mtombu Ngaruka. Dereva mtu ambaye ni mkubwa mkubwa, ana kenta nyeupe, kenta nyeupe kama Msomali. Hussein. Nani anaitwa Hussein?
Yupo.
Nani huyo?
Msumali yuko Selela.
Kaparada sakapa.
Yeah,
Ah, ngoja.
Piga picha baba.
Naona mtu anaitwa Hussein, mkubwa mkubwa mrefu kama Msomali, ana kenta.
Wanaye.
Ana kenta nyeupe, anakuwa anabeba. Naona huyo mtu anaitwa Nalebo anatumia, anaenda Selela Ngaruka, ambaye ndio anawamaliza.
Wasaidie dadi. Wasaidie. Saidie baba.
Oi, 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 oi. Nakuombea kuanzia leo upone.
Power.
Pona kabisa. Usihitaji uganga tena.
Amen.
Utawatabiria watu karibia 10 na
Haleluya.
Amen.
Nataka nitabiri.
Tabiri mama.
Ready?
Yes.
Mimi nimesimama kwa Roho Mungu ananiambia kuna mama tumbo lake linajaa gesi.
Okay.
Gesi, gesi na linamsumbua. Mama hapo kwa muda gani?
Ni muda mrefu, hata sasa hivi inajaa kabisa, alafu nasikia baridi kabisa
Na nini? Na unajisikia vibaya. Muda mwingine unajisikia unakosa hamu ya kula.
kabisa.
Nataka niondoe leo. Leo mwisho.
Amina.
Natuma malaika hapo kwenye tumbo saa hii. Natoa hiyo roho ya gesi kwa jina la Yesu. Out! Out! Yes, out!
Itoke, itoke.
Out! Toka!
Tupa mawe, tupa mawe, tupa mawe, tupa mawe.
Toka! Toka!
Yes, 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 yes.
Toka! Yes, toka! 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 Yes, toka! Toka! Toka!
Itoke, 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 itoke.
Toka! Toka! Fire! Fire!
Huyo anafunguliwa.
Out, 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 out.
Huyo anafunguliwa.
Toka, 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 toka. Hiyo, hiyo inatoka, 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 inapanda. Hiyo, hiyo, hiyo. Out! Toka, toka, toka. Yes. Jina la Yesu.
Yuko huru. Yuko huru. Haleluya.
Nataka nitabiri. Huyu Diana. Diana.
Dada Diana,
Diana.
Okay.
Diana, Diana.
Come on.
Watoto moja, mbili,
watoto wawili wawili.
wawili.
Aya. Oi, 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 oi.
Lia, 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 lia.
Elia ni mtoto wa jirani yangu.
Oh,
Hapana, mdogo.
Mdogo. Yeah. Wewe una vitu kama vitatu kwenye moyo na uchungu na vyombea na unalia kwa uchungu sana sana kabisa.
Amina. Huru. Ni kweli, ni kweli, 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 kweli.
Niko hapa. Moja, watoto, watoto, watoto,
Amina, kweli, kweli,
Aha.
watoto, watoto, watoto.
Wai, ana uchungu kwa ajili ya watoto wake. Wai, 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 wai. Ana uchungu kwa ajili ya watoto. Come on.
Nataka nitoe uchungu ulio kwenye moyo wako.
napokea.
Nyosha.
Ya upendo. Mama mbaya hadi ya baba mbaya. Baba yako hakupendi, hakutunzi kama hakutunzi kabisa. Na uchungu wa maisha. Mungu ananiambia leo
Oh. Yes.
anakuondoa huko, unaenda kuwa mwanamke mkuu.
Yes. Oh.
Na kuombea Eliza, usilie. Mungu amesikia kilio chako. Kwa damu ya Yesu, uchungu naondoa kabisa kwenye moyo wako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Out. Kwa jina la Yesu, uchungu wa maisha.
Uondoke.
Out.
Uondoke kabisa.
Out.
Amefunguliwa.
Akainuliwe upya.
Amefunguliwa.
Akawe upya. Kwa jina la Yesu.
Akafunguliwa. Thank you.
Kinyati. Na watu wangapi? Moja.
Mmoja.
Wait, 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 wait. Whoa. Anajua mtoto mdada ana mtoto mmoja. My God, hii roho ya namba 7 hii. Yaani nishampa mtu password hivyo.
Kinyati. Uliobeba mimba, mume wako huyo akupenda. Uongo kweli?
Wakati ule.
Kweli.
Akupenda.
Aha, alipobeba mimba kumbe ilikuwa kuna shida, baba hakutaka.
Hakutaka. Akaanza kulalamika, sina hela.
Ni kweli, ni kweli.
Nini kweli?
Si ni kweli?
Ndio nabii.
Umewahi kumwambia? Umewahi kusema?
Wewe kuniambia?
Hapana.
Wewe kuniona?
Umeniambia? Na mimi umeniambia?
Hapana, sijakuona.
Hujawahi kuniambia?
Ndio maana ngapi kuja?
Leo ni mara ya kwanza.
Oi, oi, oi.
I want to prophesy.
Oi, oi, oi.
Sinyati. Mtoto wa kiume.
Ndio.
Mtoto wa kiume.
Yaani anajua huyo ana mtoto mmoja lakini wa kiume. Unaona hiyo rangi nabii? Unaona?
Pokea kazi, pokea amani, pokea furaha, pokea ushindi, pokea ujira, pokea, pokea, maelewano, maelewano kwenye nyumba kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Abdalla shemeji yangu.
Kama maelewano mazuri, hakupendi. Na kuna maneno anakuambia mume wako. Anakuambia mume wako, na kuna maelewano unapenda mume wako sio mazuri.
Ni kweli. Ni kweli.
Na Mungu anakupenda lakini maneno kwa damu ya Yesu.
Yatoke kwa jina la Yesu Kristo. Yatoke hiyo.
Damu ya Yesu, mafarakano kwenye ndoa.
Yatoke. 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 In Jesus name.
Jina la Yesu.
In Jesus name.
Kwa damu ya Yesu.
In Jesus name.
Kwa damu ya Yesu.
Yes.
Hauna mtoto.
Picha
Hauna mtoto.
Oh, hana mtoto.
Hana mtoto.
My God. Wewe umewahi kumwambia? Umewahi kumwambia? Wewe mara moja.
Hapana.
Wa kwanza kabisa. Kwa hiyo hata mimi hujawahi kuniona. Haya, amejuaje hana mtoto?
Mimba imetoka.
Oh, mimba ilitoka.
Imetoka. Na anataka mtoto. Anatamani mtoto.
Ngoja usilie, usilie. Ngoja, listen, listen. Mimba imetoka.
Ndio.
Kuna wakati ulibeba mimba ikatoka.
Ndio.
Umewahi kumwambia? Lakini si amekwambia umewahi kubeba mimba ikatoka.
Ndio.
Kama sapalio. Raka bala soka hivi.
Nataka nikuombee. Utapata mtoto. Utapata mtoto. Utapata mtoto.
Apokee, apokee.
Utacheka na wewe.
Apokee.
Utapata mtoto.
Apokee.
Utapokea. Pokea.
Apokee. Hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo.
Pokea, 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 pokea mtoto.
Jesus. Jesus.
Kwa damu ya Baba. Naye anaitwa Jackson. Jackson. Jackson.
Mzee Jackson.
Mtoto ambaye alimzaa enzi akiwa kijana.
Wote ulimzaa.
Yeah.
Oh my God, oh my God. What?
Yeah.
Listen, listen. Mtoto wako anaitwa nani uliyomzaa kabla ulikuwa ulizaa na yule mwanamke wa kwanza?
Anaitwa Jackson mtoto.
Umewahi kumwambia?
Hapana.
Wewe mimi unawahi kuniambia?
Hapana.
Ni siku ngapi kuja?
Ndio mara ya kwanza.
Come on.